Jomvu oye! Jomvu oye! Harambee!
Two term.
Harambee!
Two term.
Kumbe nyinyi mnaielewa?
Yes.
Nyinyi ni watu wa tutam.
Yes.
Nyinyi ni watu wa Badibadi Ali.
Yes.
Nyinyi ni watu wa Mama Zamzam. Na mmekuja kwa wingi kabisa.
Yes. Yes.
Tena mnatabasamu kabisa. Hebu jipigieni makofi, jipigieni makofi, jipigieni makofi, jipigieni makofi. Asanteni sana. Kama vile mmeelezwa, mimi kwa majina ni Mheshimiwa Mwengi Mutuse, mbunge wa pale Kibwezi, na nimefurahi sana kuwa hapa leo, na kwa sababu najua mmechoka, nitaongea kwa ufupi. Jambo la kwanza, najua kuna wale ambao wanadharau haya mambo ambao tunafanya kuwachangia kina mama, vijana, lakini mimi najua hapa mitaani ya Jomvu, hapa mitaani ya Pwani, kuna mama labda amekuja hapa kwa huu mkutano leo na aliacha mtoto wake nyumbani, amefukuzwa shule, anataka 1,000. Leo tukichanga hapa hiyo 1,000 atapata na mtoto wake atarudi shule. Tutakuwa tumesaidia ama hatujasaidia? Tutakuwa tumesaidia ama hatujasaidia? Vile vile mimi najua hapa hivi tulipo leo kuna mama labda anauza rejareja hapa sokoni mboga zake, anakopa, anauza, jioni anamlipa yule alikopa kwake, anabakisha pesa kidogo, ndio anapeleka nyumbani kwake, anachunga watoto wake na bwana yake. Kweli si kweli? Hiyo biashara yake labda ni ya 1,000 ama 2,000. Leo tukichanga pesa hapa, mkigawiwa, atakuwa na pesa yake ya kuendelesha biashara yake na kusimamia familia yake. Tutakuwa tumesaidia ama hatujasaidia? Wale wanasema hii program tuendelee nayo tusisimamishe, wanyonyeshe kwa mkono. Pili, hapo mbeleni serikali ya awali mnajua ilikuwa imetoa operesheni za poti, container zote zilikuwa zimepelekwa Nairobi. Kweli si kweli? Uchumi wa hapa pwani ukaathirika pakubwa. Rais William Ruto alipochukua hatua za uongozi akasema mambo ya container, mambo ya clearing yote irudi hapa pwani. Alifanya vizuri au alifanya vibaya? Vile vile hapo mbeleni mnajua utalii ulikuwa umedhoofika. Hii leo tunapoongea, wale watalii walitoka nchi za ng'ambo mwaka uliopita kuja hapa pwani walikuwa bilioni 2,400,000, wakaongezeka wakawa wengi. Ndio maana mahoteli sasa imefufuka, imeandika vijana wakiwemo vijana wa hapa Jomvu. Kweli si kweli? Nataka niwaulize nyinyi watu wa Jomvu, wale ambao wanafanya maandamano hao wanataka kufukuza wazungu wasikuja hapa pwani, na wazungu wasipokuja hapa pwani mahoteli hayatafanya kazi na vijana wenu kina mama hawatapata kazi. Na kwa hivyo yeyote ambaye anapanga maandamano ambayo itaathiri utalii, huyo si rafiki wa watu wa pwani. Kweli si kweli? Nataka niwaonyeshe, mnionyeshe wale wanasema William Ruto tutam, William Ruto tutam, William Ruto tutam. Mwisho nikimalizia, niwaulize nisiwaulize? Nyinyi mnataka vijana wenu wapate kazi? Nyinyi mnataka vijana wenu wapate kazi? Mnataka barabara za hizi mitaa ziwekwe lami? Mnataka mataa ya kumulika usiku watu wafanye biashara 24 hours? Mnataka hiyo mambo yote ifanyike? Mnajua mwenye ako na hiyo pesa ya kufanya hiyo kazi ni William Ruto. Si William Ruto ndio ako na hiyo pesa ya kufanya hiyo kazi? Tushikane na William Ruto, tusishikane na William Ruto? Tukae ndani na William Ruto. Niwaulize wamama wa Jomvu, aliye ndani na aliye nje, nani husikia raha? Wamama wa Jomvu, niwaulize kwa sauti kubwa, aliye ndani na aliye nje, nani husikia raha? Mumesema ni aliye ndani, mumesema ni aliye ndani. Kwa hivyo tuingie ndani ndio tusikie raha. Yaani mimi nasema ndani ya serikali ya William Ruto, sisemi hayo mambo mengine mnafikiria.